Alichokifanya Chief GodLove pamoja na Pipi Jojo, watu wengi wameshangazwa sana pamoja na kushtuka, especially wale ambao wameweza kuiona ile taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho wameweza kufanya hawa watu wawili baada ya muda mrefu sana wa Chief GodLove kuweza kututhibitishia vitu vya tofauti kabisa, lakini finally ukweli umeshawekwa wazi, kama ambavyo waga wanasema kwamba uongo siku zote huwaga haudumu. Sasa kama unakumbuka vizuri, kuna video niliwahi kuwaletea kwamba hawa watu bwana sio mtu na baba yake kama ilivyokuwa mwanzo. Kumbe kuna kitu ambacho Chief GodLove alikuwa anajua ni nini ambacho anakitengeneza kwa sababu ya masharti aliyokuwa amepewa na mizimu yake, lakini pia alikuwa anajua kwamba nini ambacho kiko mbele yake. Sasa sijui kama alishakuwa amemwambia huyu mtoto wa kike kwa maana Pipi Jojo kuhusiana na nini ambacho kilikuwa kinafuata baada ya pale, lakini yote kwa yote ukweli umeshawekwa wazi na kila kitu kiko open kabisa kwa sasa hivi kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Chief GodLove pamoja na Pipi Jojo. Sasa nitakwambia hapa issue nzima jinsi ilivyokuwa na wapi ambapo tukio limeweza kufanyika, kwa sababu jamaa wameweza kufanyia tukio katika mazingira tofauti kabisa ili kuweza kufanya watu wasielewe chochote ambacho kinaendelea, lakini dunia haina siri, picha zimeonekana pia tumeweza kuona kile ambacho kimeweza kutokea kati ya hawa watu wawili. Yote ngoja nikusanue hapa uweze kufahamu kile kilichoweza kutokea. Ila mimi naomba nikukumbushe tu kwamba kama pengine ndio ulikuwa bado hauja subscribe, basi tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa na kwa wakati sahihi kabisa. Sasa wengi tunafahamu kwamba uhusiano wa Chief GodLove pamoja na Pipi Jojo, tulikuwa tunafahamu kwamba hawa watu wawili ni mtu na baba yake. Yani Pipi Jojo alikuwa anamtem Chief GodLove kama baba yake, ingawa sio baba mzazi, lakini ndivyo tena. Huyu jamaa alichukua na nafasi ya babake mzazi wa Pipi Jojo. Lakini kwa yale ambayo alikuwa anaendelea, tulikuwa tunashuhudia, tunaona yale mauno Pipi Jojo anakatika mbele ya Chief GodLove. Wengi wakawa wanajiuliza, hivi kweli hapa kuna baba na mtoto? Lakini yote kwa yote tukakosa majibu, maisha yakaendelea. Lakini baadaye mwishoni mwa mwaka 2025 tuliweza kushuhudia Chief GodLove akisema kwamba kuanzia tarehe 1 2026 atakuwa amemaliza yale masharti yake ya kwamba inatakiwa akae miaka kadhaa bila kulala na mwanamke. Akasema kwamba kuanzia tarehe 1 mwaka 2026 mwezi wa kwanza, basi ataanza rasmi kuweza kuwa na uwezo wa kulala na mwanamke. Sasa pale ndipo ambapo mapya yalikuja kuibuka kwamba kumbe kwa mujibu wa asili na stori ambazo zinasemekana ni kwamba Chief GodLove pamoja na Pipi Jojo hawa ni wapenzi, na kitu ambacho inasemekana Chief GodLove alikuwa anakitengeneza kwa muda wote ambao alikuwa anaonesha kumpambania na kumfaitia Pipi Jojo, ilikuwa ni kumtengenezea mazingira aweze kuja kuishi katika masharti yake, kwani aliambiwa kwamba lazima aweze kuja kuoa mtoto mdogo wa chini ya miaka 20. Na hapo ndipo ambapo utakuja kuunganisha dots na kuona kwamba Chief kuweza kumsupport Pipi Jojo, pengine sasa Pipi Jojo akaja kujua upande wa pili ama uhalisia wa jambo kwamba liko hivi na hivi na hivi, akaona kutoka itakuwa ngumu zaidi, kitu ambacho sasa hivi imesemekana kwamba mwezi huu wa kwanza jamaa ameweza kufunga ndoa ya kimila, ndoa ya kimizimu zaidi, kama vile ambavyo waga anasema yeye na huyu mtoto wa kike Pipi Jojo. Lengo lao kubwa likiwa ni kwamba Pipi Jojo aweze kutoboa kimziki, aweze kupata mafanikio makubwa, aweze kuongelewa zaidi na aweze kuwa mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa zaidi. Alafu Chief GodLove atasimama katika nafasi ya kwamba kama meneja wake, lakini pia kama msimamizi wake kwa kila kitu, lakini wakati huo wakiwa wamejificha kwenye kimvuli cha ile ndoa ambayo wameweza kufunga, ndoa ya kimizimu. Sijajua kama ni ndoa ya wao kuoana kabisa, lakini inasemekana kwamba wamefunga ndoa, ni wamefungia ndoa msituni, porini, ambapo wamefunga kwa kupitia mizimu, yani masharti pamoja na kufuata mila na desturi za mizimu kama ambavyo Chief GodLove amekuwa akisema hivyo. Sasa haya yameibua maswali mengi na kusema kwamba mbona kama Chief GodLove alikuwa na lengo lingine tofauti na kumsaidia Pipi Jojo huko nyuma, lakini yote kwa yote ni maswali na vitu ambavyo watu wanajaribu kutoa kama maoni tu kuhusiana na kile ambacho tunakiona sasa hivi tofauti na kile ambacho Chief alikuwa anakizungumzia kuhusiana na Pipi Jojo. Tuambie comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Toa maoni yako hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kupata updates kwamba una maoni gani kuhusiana na hiki hapa hivi.